Popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, ruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Na kumbuka basi, of course kuna visanga na vimbwanga katika ulimwengu huu, na katika maeneo ambayo nilifika, nilianzia katika eneo la kule Malindi mjini. Malindi mjini kuna kisanga kimoja, na kabla pale nipate kujuza kwamba ambapo kuna polo mmoja apata kazi na kugundua kwamba mdosi ni Kidosho aliyemtema. Naam, ilikuwaje? Niruhusu basi nikujuze tu kwanza kwa kiduchu pale yale ambayo aliweza kujiri pale kabla nikujuze hivi kabla nikujuze yale yaliyojiri, kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Ni katika pita pita pale koze kuna mambo visanga na vimbwanga, au sio? Naam, niruhusu nirejelee pale ambapo basi katika eneo la kule Malindi mjini yes, kuna polo mmoja aliyemtema mwanadada kwa madharau makubwa miaka iliyopita. Hakuamini alipopata kazi katika hoteli moja na kugundua kuwa demu huyo aliyekuwa mdosi wake basi ndio yule yule. Unafika mahali anasema usije ukaleta madharau, siku moja utajua hujui. Na katika kikao ofisini siku aliyoripoti kazini, mwanadada huyo alimkazia macho kwa tabasamu hafifu, kisha akasema kwa utulivu, maisha hugeuka. Life changes. Please, usidharau mtu leo. Unaweza ukamdharau leo na kesho ukagundua kwamba hapo ndipo hahitaji msaada. Kwa hivyo alimwambia vipi? Ati ulinitupa nikateseka sana huko chini ya maamuzi yangu sasa. Akiwa ni wewe ugundue hivyo, utaacha kazi. Na saizi umetafuta kazi, umetafuta kazi hujapata. So saizi ndio umeangukia angalau kazi, na hasa ukipata kazi unapata ni yule ambaye ulimtupa kimadharau. What will you do? Utaacha kazi ama utapiga magoti umwambie akusamehe? What happens? Na mkitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Hola kule Tana River. Hola, yasemekana kuna mmoja aliyepotelea jijini arudi kupata familia ilihama. Naam, ilikuwaje kule Hola, mpendwa mtazamaji? Naam. Kuna kisanga kimoja ambapo dem mmoja aliyepotelea mjini alirudi kijijini na kupata familia yake ilikuwa imehama. Mwanadada huyo alikatiza mawasiliano na familia yake kwa miaka mingi hadi juzi aliporejea na kupata kijiji kilibadilika na kizazi kipya kuibuka. Yaani amepata kijiji kilichange. Naam. Alihangaika kutafuta sura yoyote ya kumtambua, lakini wote walikuwa wageni kwake. Hakuna aliyekumbuka familia yake. Yaani unaenda kwenu mpaka unaanza kuuliza kwetu ni wapi? Kwetu ni wapi? Umepotea. Hujui njia kwenda kwenu. Kisa na maana ulienda tao ukasahau nyumbani. We! Haya, utajua hujui tunapozidi pale kwa pamoja. Naam. Na tukiendelea pale basi moja kwa moja nikavuka mpaka eneo la Lungalunga Kwale. Lungalunga Kwale, kuna mmoja ashtuka kupata mkewe kwa mganga. Yaani yasemekana kwamba jamaa huyu, na niruhusu nikupe kisa hiki cha Lungalunga, ambapo basi kuna kalameni mmoja aliyefika kwa mganga maarufu kijijini hapa, alitamaruka ama alitamauka kugundua kuwa mkewe alikuwa mteja wa babu huyo. Yaani babu anawaganga mke na mme wake wote, na wote wanaenda pasipo kujua huyu huenda, huyu huenda, kumbe wote wanaenda kuganguliwa na mganga mmoja. Surely. So ukienda pale unadhani kwamba we sasa mimi ndio tero nimejipanga, kumbe hata mke wako anakupanga. Sasa kumbe mganga anakula pande zote mbili. Nilikwambia msaada wa pekee ni kwa Mungu. Achana hawa watu. Wenyewe pia wako na mashida za kwao. So ukienda kwao ukidhania kwamba utapata msaada, utahangaika bure. Naam. Na vile vile pia nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la Chepkebit kule Sotik. Chepkebit kule Sotik kuna vipusa wakaidi agizo la kina mama wasipekue simu za ume zao. Najiuliza kwa nini? Naam, sijui kama unaweza kubali hili. Yasemekana kwamba akina dada walioolewa katika boma moja mahala hapa waliteta vikali akina mama wa familia hiyo walipotoa uamuzi kuwa hakuna hata mmoja bomani atakayeruhusiwa kupekua simu za mumewe ama simu ya mumewe. Naam, Duru zinaarifu kuwa kulikuwa na mkutano wa familia na kina mama waliochoshwa na kesi kuhusu vipusa kugombana na waume zao kuhusu mambo ya simu, walitoa uamuzi huo. Anasema hizi kesi zimezidi, kwa hivyo sasa tunatoa amri na ni sheria kwa hii boma kwamba hakuna wanadada ambao wameolewa kwa boma hili watakaoruhusiwa kuangalia simu za waume zao, akiwa ni wewe. Kwa hivyo wamama anasema na wanatoa sababu zao, taki kesi za kila mara ni kwa sababu naangalia simu zao. Je, utakubali? Utafuata hayo? Walifanya vibaya ama ni vizuri? Kwani kuangalia simu kuna ubaya? Haya, semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu. Ni hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na kuambia kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ama kweli ulimwengu huu una mambo. Naam. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Hakikisha kwamba umesubscribe pale na Bwana akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu siku hii ya leo. Subscribe and bye bye. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Shalom.